Hello and welcome to this tutorial. We're going to see the 20 phrases that are commonly used when talking about the weather, especially the winter. So this lesson will be about 20 phrases to talk about the winter season. So the very first one that we have is hali ya hewa ni baridi. Hali ya hewa ni baridi. Hali ya hewa ni baridi. This in English is the weather is cold. The weather is cold. Baridi is cold in English. Mfano, that is an example in Swahili, how it's used. Hali ya hewa ni baridi sana leo. Hali ya hewa ni baridi sana leo. Hali ya hewa ni baridi sana leo. This in English means the weather is very cold today. The weather is very cold today. Very is this sana, leo is today. So the weather is very cold today. The next one, kuna theluji. Kuna theluji. Kuna theluji in English is there is snow. There is snow. Theluji is snow in English. Mfano, Mlima Kilimanjaro una theluji muda wote. Mlima Kilimanjaro una theluji muda wote. This in English is Mount Kilimanjaro always has snow. Mount Kilimanjaro always has snow. Always is this muda wote, like all the time. Muda wote. The next one, ninahitaji koti nzito. Ninahitaji koti nzito. Ninahitaji koti nzito. This in English is I need a heavy coat. I need a heavy coat. Koti is coat, nzito is heavy. Ninahitaji is I need. Mfano, ninahitaji koti nzito ili kujikinga na baridi. Ninahitaji koti nzito ili kujikinga na baridi. Ninahitaji is I need. Koti nzito is a heavy coat. Ili kujikinga is so as to protect myself. Kujikinga, G. This G shows that it's the first person. Kujikinga, to protect myself. Na baridi, from the cold. The next one. Nimevaa glovu. Nimevaa glovu. In English is I am wearing gloves. Nimevaa is I'm wearing right now. Mfano, glovu husaidia mikono isiwe baridi sana. Glovu husaidia mikono isiwe baridi sana. Glovu husaidia mikono isiwe baridi sana. The example in English is gloves help keep hands from getting cold. Gloves help keep hands from getting cold. The next one. Baridi imeongezeka. Baridi imeongezeka. In English is the cold has increased. The cold has increased. Mfano, baridi imeongezeka baada ya mvua kunyesha. Baridi imeongezeka baada ya mvua kunyesha. Baridi imeongezeka baada ya mvua kunyesha. In English, the cold has increased after it rained. The cold has increased after it rained. The next sentence. Tunapenda kunywa chai moto. Tunapenda kunywa chai moto. Tunapenda kunywa chai moto. Tunapenda is we love. To shows like it's us, like you, us in plural, like the first person, but now in plural, us. We love. Kunywa is drinking. Chai moto is hot tea. Mfano, chai moto ni bora wakati wa baridi. Chai moto ni bora wakati wa baridi. Chai moto ni bora wakati wa baridi. In English, hot tea is best during cold weather. Hot tea is best during cold weather. Next sentence. Anga ni mawingu. Anga ni mawingu. In English, the sky is cloudy. The sky is cloudy. Anga is the The environment, the way the sky is. Ni mawingu. Mawingu is cloudy. In English we say the sky is cloudy. In Swahili, anga ni mawingu. Mfano, like an example in Swahili. Anga ni mawingu na linaashiria kuna mvua au theluji. Anga ni mawingu na linaashiria kuna mvua au theluji. Anga ni mawingu na linaashiria kuna mvua au theluji. Example in English, the sky is cloudy, which may indicate rain or snow. The sky is cloudy, which may indicate rain or snow. The next sentence. Mvua ya barafu inanyesha. Mvua ya barafu inanyesha. Mvua ya barafu inanyesha. In English, it's sleeting. It's sleeting. Example in Swahili, mfano, mvua ya barafu ni nadra sana Afrika Mashariki. Mvua ya barafu ni nadra sana Afrika Mashariki. In English, sleet is very rare in East Africa. Sleet is very rare in East Africa. Sleet is very rare in East Africa. The next sentence. Joto limepungua sana. Joto limepungua sana. Joto limepungua sana. In English, the temperature has dropped significantly. The temperature has dropped significantly. Mfano in Swahili say, joto limepungua sana usiku huu. Joto limepungua sana usiku huu. Joto limepungua sana usiku huu. In English, the temperature has dropped significantly tonight. The temperature has dropped significantly tonight. Next sentence. Tunapenda kukaa karibu na moto. Tunapenda kukaa karibu na moto. Tunapenda kukaa karibu na moto. In English, we love sitting near the fire. We love sitting near the fire. Tunapenda is we love. Kukaa is sitting. Karibu, near, na moto is the fire. Mfano katika sentensi, moto husaidia kuleta joto katika majira ya baridi. Moto husaidia kuleta joto katika majira ya baridi. Moto husaidia kuleta joto katika majira ya baridi. In English, fire helps bring warmth during winter. Fire helps bring warmth during winter. Next sentence. Pepo baridi linapuliza. Pepo baridi zinapuliza. Pepo baridi zinapuliza. Pepo baridi zinapuliza. In English, cold winds are blowing. Cold winds are blowing. Cold winds are blowing. Mfano, pepo baridi zinafanya hali iwe ngumu nje. Pepo baridi zinafanya hali iwe ngumu nje. Example in English, cold winds make it hard to be outside. Cold winds make it hard to be outside. Next sentence. Nina baridi. Nina baridi. Nina baridi. In English, I am cold. I am cold. Mfano, nina baridi, tafadhali leta blanketi. Nina baridi, tafadhali leta blanketi. Nina baridi, tafadhali leta blanketi. In English, I am cold. Please bring a blanket. I am cold. Please bring a blanket. I am cold. Please bring a blanket. Next sentence. Msimu wa baridi unaanza Desemba. Msimu wa baridi unaanza Desemba. In English, winter begins in December. Winter begins in December. Mfano, nchini kaskazini mwa dunia, msimu wa baridi unaanza Desemba. Nchini kaskazini mwa dunia, msimu wa baridi unaanza Desemba. Nchini kaskazini mwa dunia, msimu wa baridi unaanza Desemba. In English, nchini kaskazini mwa dunia in English is in the northern hemisphere.
In the northern hemisphere. Kaskazini is north. In the north, the northern hemisphere. Msimu wa baridi, which is winter, begins, unaanza December. Nchini kaskazini mwa dunia, msimu wa baridi unaanza December. In English is in the northern hemisphere, winter begins in December. 14. Siku ni fupi na usiku ni mrefu. Siku ni fupi na usiku ni mrefu. In English, days are short and nights are long. Mfano, majira ya baridi huleta siku fupi na usiku mrefu. Majira ya baridi huleta siku fupi na usiku mrefu. Majira ya baridi huleta siku fupi na usiku mrefu. In English, winter brings short days and long nights. Winter brings short days and long nights. Next sentence. Mitambo ya kupasha joto ni muhimu. Mitambo ya kupasha joto ni muhimu. Mitambo ya kupasha joto ni muhimu. In English, heating systems are important. Heating systems are important. Mfano, katika majira ya baridi, mitambo ya kupasha joto ni muhimu sana. Katika majira ya baridi, mitambo ya kupasha joto ni muhimu sana. Katika majira ya baridi, mitambo ya kupasha joto ni muhimu sana. In English, in winter, heating systems are very important. In winter, heating systems are very important. Next sentence. Watu huvaa mavazi ya tabaka nyingi. Watu huvaa mavazi ya tabaka nyingi. Watu huvaa mavazi ya tabaka nyingi. In English, people wear layered clothing. People wear layered clothing. Mfano, katika baridi kali, mavazi ya tabaka nyingi ni muhimu. Katika baridi kali, mavazi ya tabaka nyingi ni muhimu. Katika baridi kali, mavazi ya tabaka nyingi ni muhimu. In English, in extreme cold, layered clothing is essential. In extreme cold, layered clothing is essential. Next sentence. Taa za baridi zinawashwa. Taa za baridi zinawashwa. Taa za baridi zinawashwa. In English, winter lights are lit. Winter lights are lit. Mfano, miji mingi ina taa za baridi za kuvutia. Miji mingi ina taa za baridi za kuvutia. Miji mingi ina taa za baridi za kuvutia. In English, many cities have beautiful winter lights. Many cities have beautiful winter lights. Next sentence. Magari huanza kuteleza. Magari huanza kuteleza. Magari huanza kuteleza. In English, cars start skidding. Cars start skidding. Skidding is kuteleza in English. In Swahili. Mfano, magari yanahitaji matairi maalum wakati wa theluji. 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 In English, cars need special tires during snow. Cars need special tires during snow. 19. Sherehe za Krismasi hufanyika wakati wa baridi. Sherehe za Krismasi hufanyika wakati wa baridi. Sherehe za Krismasi hufanyika wakati wa baridi. In English, Christmas celebrations take place in winter. Christmas celebrations take place in winter. Mfano katika sentensi, sherehe za Krismasi huleta furaha katika majira ya baridi. Sherehe za Krismasi huleta furaha katika majira ya baridi. Sherehe za Krismasi huleta furaha katika majira ya baridi. In English, Christmas celebrations bring joy during winter. Christmas celebrations bring joy during winter. The last sentence, watoto wanacheza kwenye theluji. Watoto wanacheza kwenye theluji. Watoto wanacheza kwenye theluji. In English, children are playing in the snow. Children are playing in the snow.
Mfano katika sentensi, watoto wanapenda kutengeneza sanamu za theluji. Watoto wanapenda kutengeneza sanamu za theluji. Watoto wanapenda kutengeneza sanamu za theluji. In English, children love making snowmen. Children may love making snowmen. Children love making snowmen. Hayo ndiyo maneno na misemo 20 ya kuzungumzia majira ya baridi kwa Kiswahili. Endelea kujifunza Kiswahili nasi. Tutaonana kwenye somo lijalo. These are the 20 words and phrases for talking about winter in Swahili. Keep learning Swahili with us. See you in the next lesson.